Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe kueleza hivyo, historia ya kitabu cha Biblia ni hiyo, na huyu anayekwambia kiliandikwa na manabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mwangalie mara mbili mbili. Hiyo ni vita, ni moja ya silaha zinazotumika kuwafifisha Waafrika, ni moja ya silaha zinazotumika kuwafifisha Waasia na baadhi ya wachache ambao wanatamani watawalike au watawaliwe katika mifumo yao. Maana kumbukeni, moja kati ya agenda za serikali au agenda za mfumo wa serikali ni kuhakikisha dunia inatawalika, ni kuhakikisha dunia inakuwa na serikali moja, ni kuhakikisha dunia inakuwa na shilingi moja au fedha ya sarafu moja ambayo ndio itafanya watu waweze kutawalika kwa uwiano. Na haya yote ili yaweze kutekelezeka, tuliwaeleza kwamba kinachofanyika, wanatumia kitu wanaita New World Order, ambao taasisi organization ya Freemason. Naposema Freemason wengi wanashtuka kwa sababu nao ni moja kati ya organization kama ilivyo organization ya kidini, kama nilivyoeleza kwamba yapo makampuni, zipo organization tofauti tofauti, zikiwemo organization za kusaidia wasiojiweza, organization za kusaidia wazee na wajane, lakini vivyo hivyo zikiwepo organization ambazo zinakuwa na andiko lao kwamba sisi tutakuwa tunahusika na mambo ya kiroho kama zilivyo organization za kidini. Kwa hiyo the member of Freemason wakaandika kitabu hicho cha New World Order ambacho mpaka leo yale walioyaandika yanatekelezeka kwa uwiano na watu wanaona. Lakini kwa kuwa ni Freemason na wamechafuliwa kwa namna ilivyo, walielezea juu ya habari ya chanjo, wakaeleza jinsi chanjo inavyoweza kumhafifisha mtu kuanzia kwenye uwezo wake wa kufikiri, jinsi chanjo inavyoweza kumharibu mtu kuanzia kwenye mfumo wake wa nguvu za mwili, ikiwemo hata nguvu za kiume, ikiwemo nguvu za kike, jinsi chanjo inavyoweza kusababisha watu wakawa vilema, na jinsi chanjo zinaweza kuharibu mfumo wa seli katika mbegu hiyo, watu wa sasa hata chromosome, na wakajikuta unapata mtoto kilema. Lakini bahati mbaya sana, kwa kuwa walipewa sifa mbaya, basi sifa hiyo ikawa hivyo, na wote hata leo wanavyosikiliza masomo haya, wengine hata walikuwa wanahisi sisi ni Freemason. Sisi hatuko kwenye taasisi ya Freemason, ila sisi hatuko pia kwenye taasisi yoyote, bali pia zipo taasisi nyingi ambazo tunashirikiana nazo, ila miongozo ya elimu tunayoifanya ni miongozo ya masomo ya ukweli wa kuishi, elimu kutoka kwa bibi na babu zetu. Kwa hiyo huyu ambaye atahisi labda na nyie taasisi yenu ni taasisi gani, usihangaike hata kuuliza hivyo, maana jadi sio taasisi. Jadi ni utu, jadi ndio ukweli wa kuishi, jadi ndio misingi na dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Hauko kwenye jadi, hata walioko kwenye Freemason, hata walioko kwenye dini, hata walioko kwenye taasisi za kielimu, hata walioko kwenye taasisi za kisayansi, bado ni wanajadi, ila ambao hawajajua ni wanajadi wa aina gani. Ndio maana nikasema juu ya habari ya kujielewa. Tunazungumzia juu ya habari ya viumbe. Lazima uanze kujielewa wewe mwenyewe na ndipo uweze kuipata elimu ya viumbe ambayo nimekuwa nikishinda napigia kelele kila siku, kwa sababu kila kiumbe kina maana yake, kila kiumbe kina faida zake, kila kiumbe kina kinayoyahusu, na kila kiumbe kina faida kwa sisi viumbe watu tunaoishi hivi leo, hata na wale waliotangulia kuishi kabla yetu. Na ndiyo maana niliwaeleza wazi kwamba katika uishi wetu tuna majina yanayotambulika kama majini. Ni viumbe na vina maana kwetu, vina maana kwao, tunategemeana katika kuishi kwetu, na ndiyo maana vipo ulimwenguni. Ni viumbe ambavyo sio vya duniani, bali ni viumbe vya ulimwenguni. Na nilitoa tofauti kati ya ulimwengu na dunia, nikaeleza kwamba unapozungumzia dunia unazungumzia hii sayari yetu ya dunia, lakini unapozungumzia ulimwengu you are talking about universe, ambao ndio huu uwepo ambao unabeba sayari zile wanazosema tisa. Kuna sayari ya Mars, kuna sayari ya Jupiter, kuna sayari ya Moon ambao ni mwezi, sayari ya Sun ambao ni jua. Kuna sayari nyingi tofauti tofauti, ikiwemo hata hiyo iliyogundulika hivi leo inayotambulika kama sayari X au Nibiru, ambayo wanasema ni sayari ya 10, japo zipo nyingi tofauti kuliko hata hivyo mnavyofikiria, kwa sababu hiyo ni baadhi tu ya machache ya elimu ambazo zimetolewa na wazungu. Lakini juu ya habari ya elimu ya wazee inatueleza wazi kwamba zipo sayari nyingi tofauti tofauti ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, sisi hatuko chini ya taasisi na hatuko kwenye taasisi, bali sisi tunafuatilia ukweli wa kuishi, lakini tunazo taasisi ambazo tumesimamia au tunasimama nazo au tunafanya nazo kazi. Maana kuna wengine wataanza kujiuliza, sasa ikiwa nyie hamko chini ya taasisi yoyote, kwa hiyo hamjasajiliwa? Tunazo taasisi zetu zilizosajiliwa zinazofanya tuyazungumze haya, na usajili wetu nitautaja namba baadaye. Tumesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi toka mwaka 2013.
Fadeho, Fadhaget Development Hope, imesajiliwa kwa kuleta matumaini na kutoa elimu za kale juu ya habari ya mambo ya asili. Kwa hiyo isije kafika hatua ambayo ukasema sasa ikiwa ndivyo basi na nyie mko kwenye taasisi. Tupo kwenye taasisi ndiyo, lakini tunayoyafundisha sio yanayotokana na taasisi yetu, bali ni ukweli wa kuishi toka mwanzo wa kuishi, elimu kutoka kwa bibi na babu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, kwa ufupi mwanze kuyatambua hayo na mwanze kuelewa kwamba dunia haiko tunavyofikiria, na ndio maana nimewaeleza wazi leo tutazungumzia juu ya habari ya Mungu wa kweli, tutazungumzia juu ya habari ya elimu ya viumbe kwa uchache, lakini pia tutazungumzia juu ya habari ya elimu ambazo zimekuwa zikiendelea, ambazo zinachanganya watu. Katika harakati za uishi wetu tumekuwa tukisikia mengi, maana unapokuwa kwenye vita kila silaha unayopewa unatumia. Unapopewa jiwe utatumia, utakapopewa mkuki utatumia, ukipewa kisu utatumia, lakini vivyo hivyo ukipewa risasi utatumia, utakapopewa bomu utatumia, lakini pia hata maneno utatumia, kwa sababu ndio vita yenyewe. Ninaposema maneno wengine hamnielewi, lakini mtaelewa wazi kwamba kuna skendo inayotembea hata hivi leo juu ya habari ya vita ya Putin pamoja na Zelensky ambaye ni huko wanaita Urusi pamoja na Ukraine. Utaeleza wazi kwamba kuna skendo inayoendelea kwamba Marekani imewapa Urusi, imewapa hawa Ukraine msaada wa silaha zilizozeeka au zilizooza. Sijui kama kuna mliosikia hiyo hatua au hamjasikia. Kwa hiyo katika kuishi kuna silaha ya maneno kwamba Marekani ametoa silaha zilizooza, silaha za kizamani kwa Zelensky ambaye ndiyo huyu rais wa Ukraine. Maana yake ni nini? Wanamuua kisaikolojia. Kwa katika vitu unaweza kumwafisha mtu kisaikolojia ili uweze kutekeleza yanayokuhusu na unayohitaji aweze kutekelezeka. Kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, ndio maana nikasema tutagusia pia tujue elimu ambazo zinapita pita katika utafutaji wetu, maana hapa tunafuatilia na kujua ukweli wa kuishi. Na ndiyo maana tuko chini ya kujifunza habari za ukweli wa kuishi. Lakini mtakutana na mambo mengi sana, mtakutana na elimu nyingi sana, na wakati mwingine mtakutana na elimu zilizo juu ya uwezo wenu, kwa sababu hamjafanikiwa kupata ufanisia na uhalisia wa elimu za viumbe, elimu za historia ya ukweli wa kuishi kama zilivyo. Na ndio maana nikasema ni bora niwaeleze, hata unapokutana nalo uwe unalipima, unalichuja, baadaye unatumia akili timamu, kwa sababu jadi inaruhusu matumizi ya akili timamu. Na ndio maana jadi sio kama dini, jadi sio kama serikali, jadi sio taasisi. Akili yako timamu ikikutuma mimi nikiwa natembea sijavaa, ndio utimamu wenyewe, you are free, lakini zipo sheria za nchi. Jadi ikikutuma kwamba mimi natamani nisiwe na watoto wala nisiwe na mke kwa sababu dunia ni mbovu, you are free, kwa sababu jadi inakuruhusu. Jadi haiko katika misingi ambayo zipo sheria zangu, ninyi sio sheria zenu. Zipo sheria zenu, mimi sio sheria zangu. Na ndio maana juzi kuna mmoja aliuliza swali kwenye group letu la jadi, akaelezea juu ya habari ya miiko ya wanajadi. Tunatakiwa wanajadi tulioishika jadi vizuri tuwe katika mfumo gani? Nieleza yale ya ujumla kwamba katika mifumo inayotuhusu tunatakiwa kuwa na utu, kwa sababu jadi ni utu. Jadi sio binadamu, jadi ni utu. Na jadi ndio inayotoa mwelekeo wa ukweli wa kuishi. Jadi inaelekeza kile usichotamani kutendewa, basi usimtendee mwingine, na kile ambacho naona kwamba nikitendewa nitakuwa nimefanyiwa vibaya, nawe pia usimtendee mwingine. Jadi inaelezea kuchukuliana, jadi inaelezea usawa, jadi inaelezea kupanuka kiakili, kwa sababu tayari ilishavurugwa kwa namna ilivyo. Kwa jinsi ya namna ilivyo, nikaeleza pia nikasema miiko inatofautiana na mwanajadi anahusika katika ripi. Labda nitoe mfano kwa vyeo vilivyo katika serikali yetu ya Tanzania au vilivyo katika serikali za dunia. Sheria za rais sio sheria za mbunge. Miiko ya rais sio miiko ya mbunge. Miiko ya mwalimu sio miiko ya polisi, sio miiko ya mwalimu. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hata katika jadi miiko yangu mimi ni tofauti na miiko yenu, miiko ya huyu ni tofauti na miiko ya huyu, kwa sababu kila mmoja ana anachokisimamia. Kuna mtu ni mwanajadi ila amesimamia madawa, kama wazee wetu, babu zetu wa kale ambao mmekuwa mkiwasikiliza katika taarifa za historia, akina Imhotep. Imhotep alikuwa ni mtu wa kale wa Misri aliyekuwa jasiri na aliyekuwa na nguvu za asili zenye uwezo usio wa kawaida.
Alikuwa ni mpaka wazungu ilifika hatua akamuita Mungu wa madawa, na aliishi takriban miaka 11,000 iliyopita kabla ya Kristo. Ninaposema kabla ya Kristo nadhani nishafafanua, maana wengine watasema mbona sasa unasema kabla ya Kristo? Kwa hiyo naona nakiri Yesu Kristo yupo, na wakati nishawataarifu pia hiyo historia juu ya habari ya uwepo wa hiyo kikao cha Nicaea Conference kilichofanyika mwaka wa 325 AD, ambapo kikielezea juu ya habari ya uwepo wa Kristo, alizaliwa na Mariamu, Mariamu na yeye yupo na vitu vya namna hiyo, na wakati yote ilikuwa ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Kwa hiyo miiko ya mwanajadi ambaye yeye anataka awe mganga itatofautiana na miiko ya mwanajadi ambaye anataka yawe chief, awe anasimamia katika masomo ya ukweli wa kuishi ili kuweza kufundisha mambo ya kiroho. Ni tofauti. Miiko ya mwanajadi ambaye yeye anataka awe anatumia usafiri kwa kutumia viseke vilivyosokotwa kwa taaluma tofauti tofauti, hiyo wanaita ungo. Ni tofauti na miiko ya mwanajadi ambaye yeye anataka awe anafanya kazi za kwenda kutengeneza nyumba za watu zinazindikwa ili siweze kuonekana na watu wabaya. Ikiwa wewe umevinstall vyote, basi utaendelea kuishi kanuni na taratibu zote. Miiko ya mwanajadi inapozungumzia kwamba wewe ambao unahusika na kuleta mvua, lazima uwe unavaa ngozi ya chui na unapiga ngoma kila mwezi fulani, au mwezi fulani unapoandama inabidi ufanye jambo fulani. Ni tofauti na wanajadi wote. Kwa hiyo tuache kueleza wazi kwamba jadi ndiyo dira ya mwelekeo wa ukweli wa kuishi, na jadi haituweki kwenye software kama wanavyofanya watu wa dini. Mfano kama Waislamu na Wakristo wa Kisabato wakisema nguruwe hamna kula, hata aliye na hamu ya nguruwe maskini hali. Yaani waishatangaza, jamani, ukishajiita msabato hakuna kula nguruwe. Kwa hiyo hata aliye anayesikia na meza mate kwa siri hali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba mmeingia kwenye software. Jadi sio software. Jadi itakusimamia kwa mambo yako na mambo yanayokuhusu na mambo unayoyatenda. Si kama nimeeleweka? Kwa jinsi ilivyo, ndugu zangu, jadi ni pana. Mtakutana na watu wengi, wengi wataingia kwenye jadi. Wapo watu wengi sana wanafundisha juu ya habari ya jadi, lakini ukifuatilia wanafundisha kitu ambacho kinakurudisha kwenye program, kwenye software. Kinakuweka kwenye software kwamba ili uwe mwanajadi inabidi uwe unakuwa hivi na hivi na hivi, yani wote muwe hivyo. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Haya, twende kwenye elimu ambazo nimepanga kuwaeleza. Toka mwanzo wa kuishi, the first civilization, yani uwepo wa mtu wa kwanza toka mwanzo wa kuishi, kwa tafiti zilizofanyika juu ya habari ya maktaba nyingi duniani inaeleza wazi kwamba uishi wa watu wa kwanza ulifanyika Afrika na ulifanyikia katika bonde la mto Naili. Naposema bonde la mto Naili, sijui kama naeleweka, nitaelezea kidogo. Bonde la mto Naili ambao ndio Misri ya leo, ambao pia ilikuwa ndio Misri ya kale au Kemeti. Unaposikia Kemet wanamaanisha Misri, ambayo ndio Misri ya kale, ndio Misri ya leo. Hapo ndipo kulikuwa na chuo kikuu cha kwanza duniani toka mwanzo wa kuishi, kilikuwa Misri. Na ndio maana kila kitu mpaka Biblia utaona imeandika Misri, utaona imeandika Israeli, utaona imeandika Palestina, utaona imeandika Waarabu, utaona imeandika kina Ishmaeli, lakini wote ni majirani jirani pale. Kwa hiyo chuo kikuu cha kwanza duniani kilikuwa hapo Misri, ambao ndio chini ya Kemet, utawala wa Kemet ambao nao ulikuwa ukiongozwa kifalme. Maana leo ninaposema mimi ni mfalme Dr. Fadhili, kuna wengine wanaona kama nimejisifu sana, ila hawajui maana ni nini. Maana ni kurudisha mifumo ya kale toka mwanzo wa kuishi. Hawakuishi kirahisi, hawakuishi kibunge. Waliishi katika mifumo ya vikao vya ukoo, waliishi katika mifumo ya kutengeneza kabineti zao za kuelewana na kusuluhisha mambo. Waliishi katika mifumo ya kutambua huyu ni kiongozi na huyu kiongozi tunamheshimu kwa 1 2 3, lakini huyu kiongozi tunamheshimu kwa lipi? Tunamheshimu kwa sababu huyu anatuletea jambo 1 2 3, ndiye analeta amani hapa. Kwa sababu hapa kila mmoja ana nguvu za asili. Ninaposema nguvu za asili nadhani mnanielewa. Tuseme nyie wote ni warozi, haimaanishi ninyi wote ni wachawi. Kwa hiyo kama ninyi wote ni warozi, itokee ifike hatua kila mwenye urozi wake anataka atimize utiifu kwa mabaya, afanye uchawi. Kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika, wewe utamroga mwanangu, ukishamroga mwanangu unamfanyia utiifu kwa mabaya, na mimi na kwako nitamuondoa.
Kwa maana yake ni nini? Anayekuja kusuluhisha ni nani? Ndio maana lazima vyeo vya kijadi viwepo kwa ajili ya nguvu ya kuzuia hayo yote na kueleweshana kwa yanayotuhusu ili tuishi kwa amani na wema. Hata kama taaluma zipo, zitumike kwa amani na wema na isiwe kinyume na mema ya kuishi, ambao ndio utiifu kwa mabaya. Kujitambua ni kutumia akili timamu, na kama hatutapenda kutumia akili timamu, jibu linalokuja ni kwamba vita hii hatutashinda. Si kama nimeeleweka? Tusipotumia akili timamu vita hii hatutashinda. Humu kuna wanajadi wanahudhuria, lakini akienda huko akaambiwa kitabu fulani kimeandikwa, ole wake ambaye hatakuwa Mkristo, ole wake ambaye hatakuwa mfuasi wa Kristo, kwa sababu Kristo ndiye mfuasi, oh kuna wapinga Kristo, anatetemeka. Maana yake sio mwanajadi anayejielewa, kwa sababu nimeeleza hata wachungaji ni wanajadi, ila bado hawajajielewa. Ni wachungaji ambao hawajajielewa, hawajaweza kutumia akili timamu na kuanza kufuatilia mifumo wanayotumia inatoka wapi. Bado hawajafikia hiyo hatua. Lakini itakapofika hatua wakaanza kujielewa, ndipo watajua hiki tunachokisema ni kitu gani na kinafaa kwa lipi. Kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe tu kueleza wazi kwamba tuwe makini na masuala ya mifumo, kwa sababu jadi inaruhusu matumizi ya akili timamu. Kama hauwezi kuruhusu matumizi ya akili timamu, jiandae kuwa kwenye mfumo. Na ndiyo maana sisi katika kuishi kwetu tunaelekezana kufungua ufunguo wa kiutu. Ufunguo wa kiutu. Ninaposema ufunguo wa kiutu, inabidi uwe makini sana, kwa sababu itafika hatua kila mwanajadi atafika hatua nitamwambia jamani, hili linalokuhusu wewe ni 1 2 3, kwa sababu kumbukeni, hakuna kitu kisicho na mkataba, hakuna kitu kisicho na miiko, hakuna kitu kisicho na taratibu. Unapokuwa wewe ni Mroman Catholic ukasema mimi ninatamani sasa nikawe Mkristo wa Kisabato, I say ukifika tu wanaanza kukupa mafundisho yao, wakiona umeamudu wanakufanyaje? Wanakubatiza. Maana yake ni nini? Ile ni tambiko. Tena kuna mtu ananiuliza swali la tambiko, nitamjibu, ni ubize tu wa maisha, lakini nitamjibu kule kwenye group. Maana alisema tambiko ni nini, nini maana ya tambiko na kuna faida gani za kufanya tambiko na tambiko lina maana gani. Nilishaelezea, lakini kwa kuwa ni mpya tutamuelezea pia, kwa sababu tambiko tulisema ni kuzo ya ukoo, kuzo ya ukoo, kuzo ya kifamilia. Mnapokusanyika ndugu kwa amani na wema kwa pamoja, kwa kunuia la kwenu kwa pamoja, tunatamani jambo 1 2 3 lifanyike. Hiyo ndiyo tambiko. Usisubiri kwamba tambiko labda mnamuua mmoja wenu ndio mnakuwa mmefanya mmetambikia. Sio hivyo. Tambiko ni kuzingatia yale yanayowahusu. Ndio maana nikaeleza kwamba kuna baadhi ya wengine ambao wanasimamia matambiko walipewa maelekezo ili kukuza ukoo wetu, ili kukuza tambiko yetu. Inatakiwa kila inapofika mwezi fulani au inapotokea ishara ya ile wanasema kupatwa kwa jua na mwezi, ambazo ni maana na ile ni nguvu, inabidi mpige ngoma, mwende milimani, mpige ngoma, mkeshe, mlale huko na mchinje. Hizo ndizo tambiko, mkinuia nayo wahusu. Tambiko ni mahali ambayo tunaenda tunanuia, tunaombea korona zinaisha. Ndiyo tambiko. Lakini wengine wanaposikia tambiko anahisi na aina fulani hivi ya uchawi ambao pengine unaweza ukawa hauna utukufu kwa ya Mungu. Maana sisi wanajadi hatunaga mbele za Mungu, nishawaambia. Maana ile kusema tuko mbele zako e Mungu tukiomba 1 2 3, wewe utakaa upande gani ili uwe mbele za Mungu? Maana Mungu sio mtu. Mungu sio mtu, na Mungu sio kiumbe, na Mungu hakai mbinguni. Huyu anayewaambia Mungu anakaa mbinguni, mwe mnamwangalia mara mbili mbili. Acheni kuingiza kwenye elimu ambazo hazituhusu. Mungu hakai mbinguni. Sisi ndo tuko mbinguni, tuko ndani ya tumbo la mbingu. Ukianza kufuatilia katika vitabu vya kale, hata hivyo hivyo wanavyotumia vya Kikristo, utaona hata vya Kiislamu, utaona kabisa wanaeleza juu ya habari ya mwanzo wa kitabu. Wanasema hapo mwanzo, hawajui mwanzo kama ni jadi. Unaposema mwanzo ni jadi, jadi ndiyo mwanzo, jadi ndiyo utangulizi, kwa sababu jadi tulisema ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi. Na jadi si kwamba inawahusu watu peke yao. Jadi inawahusu wanyama, jadi inawahusu malaika, jadi inawahusu majini, jadi inawahusu samaki, na jadi inawahusu viumbe wengine ambao tunaishi nao katika kuishi kwetu. Kwa hiyo unaposikia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, mbingu ni kiumbe. Sasa kama Mungu aliumba mbingu na nchi, yeye alikuwa amekaa upande gani? Na alikuwa anaishi wapi? Ndio maana itoshe kueleza kwamba Mungu hayuko mbinguni, Mungu yuko aliko, na anaweza katutembelea hapa duniani na akaona yanayoendelea, hata kaenda angani huko mbinguni akaona yanayoendelea, kama mbingu ina changamoto.
Maana mbingu ni kiumbe, mbingu ina haja zake, mbingu inakula, mbingu inatoa haja zake, na mbingu inazaa kama nasi viumbe tunavyozaa. Lakini sasa uzao wa mbingu sio uzao kama wa sisi viumbe watu. Maana wakati mwingine unaweza kusema, say doctor, sasa da mbingu inazaa hapa, tulishakaa sana hatujawahi kusikia juu habari ya uzao wa mbingu. Nadhani mtakuwa mnajua wazi kwamba zipo mbingu saba. Hizo ndizo elimu ambazo nawafungua macho. Mbingu saba. Haziko saba, ziko zaidi ya saba. Mbingu sio saba. Mtanielewa baadaye sana. Naambiwa sayari tisa, haziko tisa, ziko zaidi ya tisa, mtanielewa baadaye sana. Saba ina nguvu. Saba, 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 mito mikubwa saba, milima mikubwa saba. Haiko hivyo. Hizo ni elimu walizozifikia wenzetu walipoanza kutafiti, walifikia elimu hizo, ila sio hizo. Nataka niwaulize swali tena la kawaida sana katika kuishi kwetu. Wangapi ambao mlishajua kuna mlima uliwahi kuwepo afu mlima ukafutika haupo tena? Hamjawahi kufikia hiyo hatua? Sisi kwetu mlima uliporomoka ukaisha na ulifunika ng'ombe na baadhi ya watu waliokuwa huko walifia huko. Tulikuwa tunaenda kushangilia zaidi ya masaa, sio masaa, siku zaidi ya siku 14 mlima unaporomoka unaporomoka pakabaki tambarare. Maana yake ni nini? Dunia haiko tunavyofikiria. Ya Mungu yanaendelea kutenda hata hivi leo. Ni mara ngapi umeenda sehemu ulikuwa huoni mto, unashangaa mto upo na maji yanapita? Papo. Papo. Mara ngapi sehemu ilikuwa ni nchi kavu na unaambiwa ni kisiwani? Inatokea. Maana yake ni nini? Unapotuambia maziwa saba, milima saba, mbingu saba, saba ina nguvu, una maana gani? Mwe makini na elimu hizo, ni elimu za Kemet. Umeelewa? Ni elimu za Kemet. Kemet pana elimu nzuri, pana elimu ambazo zinakufundisha ufahamu, lakini sio elimu sahihi. Mtagundua kwamba kuna tu viumbe tu ajabu ajabu. Tena ninato hapa, ngoja niwaoneshe, kwa sababu kuna mmoja aliwahi kuniuliza pia kwenye grupu, nikawauliza nyie ndugu zangu, mnafahamu viumbe Anunnaki? Wote mkasema hivi, kuna aliyesema anawajua? Mpaka leo kuna elimu ya Kemet inayoeleza wazi kwamba sisi hatukuumbwa na Mungu, tuliumbwa na viumbe Anunnaki. Nikamwambia hapana, lakini kumbe Anunnaki ana sifa zake. Anunnaki ni elimu ya Misri inayoelezea juu ya habari ya nguvu ya Anunnaki, nguvu ya usuruhishi. Anunnaki ni kakiumbe kama haka hapa, kama hapa wanakaita Tos, lakini huyu ndio Anunnaki. Mnakaona ni mtu kama mtu, ila ana kamdomo kama kakuku, na ndivyo alivyo. Waliofanikiwa kufika Misri, hizi picha kwenye zile pyramid ambazo mnazisikia zipo, na tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kushukuru Mungu na kushukuru ya Mungu kwamba yupo mmoja kati ya miongoni mwetu ambaye amefanya PhD in world history, amefika Misri. Hizi picha yeye anazo kwenye simu akiwa amepiga kabisa hivi kwenye pyramid. Hizi ni Anunnaki, ni elimu za kale. Sasa huyu Anunnaki ni moja kati ya taarifa wazee walizokuwa wakisema, mkiona hapa ameshika kitu gani mkononi, lakini hiyo fimbo ina ishara yake, lakini mkono mwingine ameshika nini? Ameshika kitu fulani kama msalaba, lakini sio msalaba. Ile kwa elimu ya Kemet ambayo ni Misri ya leo, japo pia kuna baadhi ya dini zinatumia nembo kama hii, inaitwa Ankh. Ankh ni lugha ya kale ya Misri ambayo inamaanisha uzao, ila wasiojua wanajua ni msalaba. Na huu uzao maana yake ni nini? Mwanamke mfumo wake wa uzazi uko hivi. Yaani hivi mnavyokaona haka ka Ankh. Na kuna baadhi ya mapapa wanavaa nani ya Ankh hii, baadhi ya makasisi wanavaa Ankh hii, wao wa Roman Katoliki, wao wa Anglican, wao wa KKT, utakuta kuna hizi Ankh. Hii Ankh sio msalaba. Hii Ankh inakuwa imesimamia juu ya habari ya uzao ambao ni mfuko wa uzazi wa mwanamke. Sasa huyu Anunnaki ana nguvu juu ya habari ya elimu ya Misri. Ana nguvu, ndiye aliyekuwa na nguvu ya upatanishi, ndiye aliyekuwa na nguvu ya usawazishaji mambo, alikuwa na uwezo wa kuhukumu kifo, alikuwa na uwezo wa kuhukumu uzima, alikuwa na uwezo wa kuhukumu kubariki mtu apate riziki. Ndizo taarifa zinazozungumziwa pale Misri na ndizo elimu za Misri, ni moja kati ya elimu zilizoko Misri. Lakini je, mimi na wewe zinatuhusu asilimia ngapi? Maana ndipo pale utakapoanza kuambiwa habari ya Mungu wa Israeli, tumieni akili timamu.
Utaanza Anunnaki, Anunnaki, sifa Anunnaki. Huku tunakutoa kwa Yesu na kupeleka kwa Anunnaki. Yale yale. Kwa mwe makini, utapata elimu nyingi. Mpaka unasema huyu jamaa anajua mengi. Ameeleza mambo mengi sana hata Mfalme Dr. Fadhili hajafikia. Da! Huyu kweli anajua kumbe ameenda kuchota elimu ya Misri ya kale ambayo wengi pia walioingia pale waliingia kiutiifu kwa mabaya, wachawi waliingia pale wakaweka elimu zao na wao, kwa sababu walijua mkondo wa sisi kujikomboa lazima turudi Misri, kwa sababu Misri ndipo sehemu iliyo nyumbani, ndipo the first civilization toka mwanzo wa kuishi, uishi ulianzia pale. Na pale unaambiwa ili uwe umefanikiwa kusoma umemaliza miaka ya kutosha, kwa kipindi tu chuzi cha kina nani au kina Julius Caesar ulikuwa unasoma miaka 40. Hivi leo kuna mtu anaweza kusoma miaka 40, anajua kabisa ninaanza na kwanza, nikifikisha miaka 40 ndio nitakuwa nimemaliza, naanza kutafuta kazi. Hivyo mtu tunaye kwenye karne hii. Maisha yenyewe mafupi. Viumbe walishatawala, tushakosa elimu ya viumbe. Unashangaa unasoma unasoma kama Magufuli amesoma, amefika chuo kikuu moyo ukazima. Akaanza kupewa supportive ambao ndiye aliishi nao mpaka umauti ulipomchukua. Leo unashangaa unasoma unasoma, inafikia hatua unapatwa malaria. Wewe upatwa malaria mara 10 uishi kama mtu. Hamjui kama hiyo ni biological weapons. Hamjui kama ni vita. Au mpaka tuambie jamani malaria ni vita. Vyandarua mnagawiwa mpaka bure, mnaokota, mnapewa, mnawapa watoto wenu. Mnajua vina nini? Mnashindwaje kuchukua karafuu tukaanza kutumia karafuu na limao tukaua mbu wenyewe kwa njia za asili? Au hamjui kama karafuu na limao inaondoa mbu? Tena inawafukuza kwa namna hiyo njema kabisa. Mbu haingii patakapokuwa na karafuu na limao. Tutaanza kuelekezana jinsi ya kutumia. Lakini mmeanza kununua dawa za mbu mnapulizia. We mwenyewe unapuliza, huko hatarini, mbu yuko hatarini anakufa, viumbe viko hatarini vinakufa, lakini hamjajua kama ni vita au kwa kuwa haijaletwa na dini. Ndugu, tunatakiwa tuwe makini katika kuishi kwetu, kwa sababu adui yetu sio mmoja wala sio wawili, tuna maadui wengi. Unaweza ukashangaa unaishi na adui. Wazee wetu walikuwa na akili timamu, ndio maana walikuwa na misemo ambayo mpaka leo nasikitika kuna baadhi ya watu hawajui misemo. Anajua mimi vya shule bana, mimi vya nini? Unamwambia kikuracho kingoni mwako. Maana yake ni nini? Unaweza kukaa na serikali yako, kumbe ndio agent wa kuondolea uwepo wako. Wazee wetu walijua, na ndio maana wakatoa hizo kauli. Kidole kimoja hakivunji chawa. Maana yake ni kitu gani? Sasa mimi ni mwanajadi, naishi ukweli, naishi ukweli peke yangu nitaishije? Ndio maana lazima tueleweshane ukweli wa kuishi. Hawa watoto wangu wengine wakiwaona wanaonea huruma, wanasema jamani, sasa watoto wanajua nini jamani mpaka wameingia kwenye jadi. Elimu walionayo hawa sio ya kawaida. Bahati nzuri vitu vingi nafanya nao, wanaona. Na uzuri pia tunapotoa hizi elimu wanaposikia, hao ndio kizazi cha kesho. Kesho kesho kutwa anaweza akasitisha uhai wangu kwa sababu naongea vitu vigumu na naongea vitu vizito. Inaweza kawezekana ikafika hatua ikaonekana basi inabidi upumzike. Na nishawaeleza mimi sitakufa. Mtu hafi, nitaacha mwili nitaenda kuishi kiroho na nitarudi, nitarejea. Kwa sababu mimi nina elimu nzuri inayohusiana na ukweli wa kuishi. Huyu aliyekuambia kuna siku utaenda mbinguni, pole sana. Hiyo siku haipo. Ukisha kufa, hapo ndipo taarifa zako, unapoacha mwili, ndipo taarifa zako zinapoenda kujirejea na kuanza kutumikia kwa yale uliyoyatenda. Kama ulitenda uovu, basi unaanza kutumikia. Na utakapokamilisha ndipo unarejea. Juzi niwaambia juu ya habari ya watoto. Nikasema mtoto anapokufa nawahi kurudi. Unaita reincarnation, urejeo. Hata maandiko yamesema mnapoenda mbinguni hamtakaa miaka yote, hamtakaa milele mbinguni, kwa sababu ninyi ni viumbe vya hapa, ninyi ni viumbe vya duniani. Mtaenda kule mtakaa miaka 1000, mtakula na kunywa asali na maziwa na Mungu na Yesu Mungu na malaika, baadaye mtarudi. Sio hivyo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.